My brother, you, si mchezo mzuri kwa sababu nimepoteza mechi.
Yes.
Sivyo?
Lakini performance.
Okay, let me see like this. Good question. Reality ni Yanga wako na good experience. Of course wako na impact players wenye wanaweza decide game. So 11 against 11 scores ni ngapi ngapi? Nimekuuliza swali. 11 against 11 score exactly.
Bila bila.
11 against 11, 0-0. So my player stays in the field. It's game inaisha ngapi ngapi?
1-0.
No. It's 11 against 11.
Mimi ikaisha bila bila.
70 minutes. 0-0, sivyo? Okay, reality ni tuna stay mpaka 11 players mpaka mechi inaisha. Tuko ngapi? Scores ni 0-0.
Mpaka mechi inaisha ni bila bila.
Hiyo ni 11 11 bila bila.
Ingekuwa 11 11.
Yes, bila, yes, bila bila. So reality ni hivi. Of course tumelose mpira katika transition. Yanga wako na fast, wanacheza fast attack. So tuko 10 players kwa katika mechi, so Yanga wako na numerical superiority. So in one or another, if they are lucky enough, wata find the free player mwenye atapinch in goal. So 11 against 10 tumeweza ku concede wakati Yanga wako na wachezaji more than us. So kwa reality ni after ku get red card, dynamic ya mechi inashinda. So they have an advantage. So the advantage is I give kudos to my players, for example, for one, kama wange maintain and they could hold, we keep it 0-0. But the reality is still wameweza kufanya what we wanted in the game. Tulitaka nini? Tulitaka tukuwe na uwezo wa kubalance mechi. Ukweli ni ukiangalia first half 0-0, mechi iko balanced. Yes or no? Number two, tulitaka control Yanga. So zile spaces ambazo walitamani kutumia hatukuweza kuwapea katika mechi ambalo liko nalo. Ukiangalia today Yanga wamefunga kwa sababu individual brilliance, si bao ambazo wamekuwa wakifunga. Wamefunga in a defense situation today. So for me it's about wachezaji wangu kwenda kugrow. They have to, I'm proud of them what they are doing, and in step by step. Good things ina take time. Team building is a process. It's a step by step. But for me today, in terms of the general organization, tactically, how we like to play 11 against 11, congratulations to them. Ya mwisho, the referee did well. I think it was a quick red card or a sloppy red card. If you look, two center of my defenders were in one line, running towards the goal. I can put the hand across, but he did a good job. So it's a given. Sometimes some referee wengine wanapenda maybe lazima shoulder shoulder player anguke red card. Referee mwingine anataka ukiguza hata kashati kadogo hivi red card. But reality Champions League pale ni hatari. Watu wana it's a real duel before the red card is coming. It is crazy.
Coach, kwa tafsiri hiyo red card imekuwa kwa asilimia ngapi kupoteza mchezo wa leo?
Kuna
Of course, ndio nasema 11 against 11 is 0-0. Kwa hii game tactically. 11 against 10 is 1-0.
1-0.
So the reality is I go to work with my players tomorrow. In the event that we are 10 players, we can still keep it 0-0. We respected Yanga kwa their half. Mliona half yao ilisumbuliwa na mtu yote? Okay, half yetu tuliweka vizuri, sivyo? So ilikuwa 0-0 mpaka 70 minutes. Red card, kuna numerical superiority. So wanaweza kapush an extra player. So this extra player, your edge ndio ime make the difference.
Coach, zungumzia kidogo golikipa wako, ni kama alikuwa na mchezo mzuri sana, sio leo tu, amekuwa na mchezo mzuri kwenye mechi nyingi mazoezini. Huyu ni unaweza kama kocha unamzungumzia ni golikipa wa aina gani?
Yeah, I think for me naweza kasema ukiangalia make in general kama team, mimi kama kocha niko na miezi 5 na team since nikuje. So it's not only the goalkeeper ama the striker, it's the team as a whole. Sasa hivi mimi niko na miezi 5 ambayo natengeneza team, nimebakisha mwezi moja, eh? Miezi 6 ambayo hiyo team vile unasema sasa iko na uwezo wa kuzuia, mtaanza kuiona vile inatoka kwa attack. Unajua timu kama Yanga tumeface ni timu imetengenezwa na faces. Huyu yako sawa pale iko sawa. Hawa vijana wangu nataka kuwapea congratulations kubwa sana kwa sababu miezi 6 ndio mimi naenda kumaliza phase ya kwanza ya kutengeneza timu katika defensive. Nikimaliza ndaingia katika attack. Ndio kisha nirudi kwa transition ile ile kama sasa Yanga wanacheza na zile zinaitwa transition kwa lugha ya Kimombo. Mimi nikishamaliza defense miezi zingine 6 na kuja kwa attack. Hebu imagine miezi 6 nimetenganisha team kupass ball, kuingia pale katika box ile. Kama unafurahia defense hii, wacha wakati kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui coaching. Coaching uelewi, lakini nipe muda wakati ni sawa leo wana defense against attack. Leo attack imeshinda defense, okay, tume concede because good defense is zero, no goal. Lakini it needs time, it takes time. Tuna continue work. Mimi naambia wachezaji wangu congratulations, they keep their chin up, they have to continue working kwa sababu ligi ya Tanzania imekuwa katika top 5, namba 2, iko namba 39 katika dunia. Kwa hivyo lazima waendelee kuimprove level yao, not only katika passing, lakini katika physical attributes ambao ni mental.
So kwa mimi kwangu kama kocha na think niko contented with my team jinsi ambavyo ilivyo. Results yote zinistua kama kocha ama ni panic because tuna build. We are building on something. Hata wewe leo ukipata kazi, kitu mzuri unaweza fanya ni wewe utanunua shamba yako, utaweka nyumba yako pale uingie uishi. Kama huwezi fanyia hiyo kitu wewe ni mvivu. Najenga nyumba, sivyo?